بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika somo letu la hadithi 40 an-Nawawiyya li Sheikh Abi Zakaria Muhiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi alayhi rahmatullah. Na leo bila shaka tutasoma hadithi ya 21. Tutasoma hadithi ya 21. Naam. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala: an Abi Amri wa qila Abi Amrata Sufyan ibn Abdillah radiyallahu anhu قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. رحمك الله. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. Hadithi hii inazungumza juu ya kuwa na msimamo katika dini. Anasema an Abi Amri, hadithi kutoka kwa Abi Amri, huyu sahaba. An Abi Amri, ameitwa Abi Amri, waqila Abi Amrata, na pia ameitwa Abi Amrata. Amesema pia kwamba Abi Amri au Abi Amrata, ambaye ni Sufyana ibn Abdullah, jina lake ni Sufyan ibn Abdullah radiyallahu anhu, Allah amridhie. Qala, anasema qultu ya Rasulullah, nilisema mimi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan, niambie mimi katika Uislamu kauli ambayo au neno ambalo la as'alu anhu ahadan ghayraka, simuulizi kunako jambo hilo mtu yoyote asiyekuwa wewe. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qul, sema, amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha huwa na msimamo. Sufyan ibn Abdullah sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, An yaqula lahu kalaman jami'an lilkhair. Sufyani alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia amwambie maneno au neno ambalo litakuwa limekusanya khairi, jami'an lilkhair, neno ambalo litakuwa limekusanya khairi, wadihan fi uslubihi, ambalo uslubu wake utakuwa uko wazi kabisa, bihaithu la yahtaju ila sharhi, kwa hali ambayo neno hilo akimwambia tu hahitaji tena ufafanuzi sharhi nyingine. Wa ila man yuwaddihuhu wa yubayyinuhu, na vile vile akiambiwa neno hilo hahitaji tena awekewe wazi au abainishiwe tena neno hilo. Wa yakunu wadihan fi nafsihi, neno hilo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam atalisema kumwambia huyu Sufiana lenyewe litakuwa liko wazi, halihitaji tena ufafanuzi. Wala shaka anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hakuna shaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam utiya jawami al-kalimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa mkusanyiko wa maneno, jawami al-kalimi, mkusanyiko wa maneno. Mkusanyiko wa maneno ina maana anaweza akasema neno moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu neno hilo likawa na maana pana. Kilidadavua hivi unakuta kurasa nyingi zinapotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam utiya jawami al-kalimi, amepewa mkusanyiko wa maneno. Anaweza akasema neno moja tu, alafu neno hilo likawa lina maana pana, ufahamu wake ukawa ni mkubwa sana neno hilo. Wa fasl al-khitab wallahu aqdarahu ala dhalik, na Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria yeye Allah mtume wake juu ya hilo. Fa ajaba hadha ar-rajul, Mtume sallam akamjibu huyu mtu bikalimataini tajma'ani lahu alkhair kullahu. Akamjibu Mtume sallam kwa maneno mawili tu, maneno mawili ambayo yanakusanya khairi zote. Maneno mawili haya aliyomjibu Mtume sallam yanakusanya khairi zote. Kalimatan, maneno mawili tu aliyompa Mtume sallam. Wadhalika bi an yaqula, na maneno mawili yenyewe ni kwamba alimwambia aseme, kwamba sema amantu billahi, sema mimi nimemwamini Allah, nimemwamini Allah. Thumma yastaqimu ala dhalik, kisha awe na msimamo juu ya hayo. Sema amantu billahi, amantu billahi, nimemwamini Allah. Sema maneno hayo tu mawili hayo, nimemwamini Allah, alafu kuwa na msimamo katika hayo. Thumma yastaqimu ala dhalika, wa hadha kama fi alquran, na hiyo kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. Qala ta'ala, Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Maneno haya aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul amantu billahi thumma istaqim, sema ayo Sufiani kwamba nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Ni mfano wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema innal ladhina qalu rabbuna Allah, haika ya wale ambao wamesema Mola wetu sisi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Watu hao sasa, tatanazzalu alaihimul malaika, watatelemka juu yao malaika siku ya kufa.
Alla takhafu wala tahzanu, wala msihofu na wala msihuzunike. Wa abshiru bil janna, na kadhalika bashirieni juu ya pepo, allati kuntum tuadun, ambayo mlikuwa mmeahidiwa. Wakati mtu anatoka roho anapewa bishara hizi, lakini ni mtu gani? Yule ambaye alikuwa na msimamo katika dini, sio yule ambaye haeleweki, huku yupo, huku yupo, huku yupo. Ukimwangalia unaweza ukamtathmini mtu ukamuhesabu kama sponji, kila dhehebu yupo. So watu namna hiyo wapo, kila dhehebu ukimgusa, ukimsachi utamkuta nalo. Yaani huyu hajulikani kama huyu yupo katika msimamo gani, yupo katika sunna, yupo katika yani katika msimamo gani. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema la takun kal ispanji, usiwe kama sponji. Yaani sponji ukiliweka kwenye mafuta litanyonya, ukiliweka kwenye mkojo litanyonya, ukiliweka kwenye maji machafu litanyonya, ukiliweka kwenye maziwa litanyonya. Alafu ukikamua lile, ukilitazama namna kila kitu athari yake ipo. Ndio sponji ilivyo, kila kitu utakuta athari yake. Ukiangalia kuna athari ya petroli hapa, ina harufu fulani hivi. Mbona kama asili ya maziwa maziwa hivi, kama kuna maji machafu, yaani katika hali namna hiyo. Sasa sisi hatutakiwi Waislamu tuwe hivyo. Maashara ahla sunna as-salafiyin hatuwi hivyo. Qul amantu billahi thumma istaqim ala kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam bifahami as-salafina as-salih, kufahamu wema wetu waliotangulia, as-sahaba, at-tabi'un, tabi'in, atba'u at-tabi'in, as-sahaba wat-tabi'un wa atba'u at-tabi'in wa man sara ala nahjihi. Hivyo ndivyo Muislamu anavyotakiwa awe na msimamo, ajulikane. Katika miongoni mwa vitu ambavyo mtu wa sunna anatakiwa aonekane navyo mbele sana, atamayuz. Atamayuz ni kitu muhimu sana, yaani ujipambanue, alafu kila mtu akufahamu kwamba huyu msimamo wake ni huu, ndio istiqama hiyo. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, huo ndio msimamo huo. Na ndio kadhalika alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam Sufyana ibn Abdullah, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah, kisha sasa katika hilo weka msimamo hapo. Kwa hiyo Allah kadhalika Mtume sallam kwa kuingia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hivyo Sufyan. Wa fil ayati al-ukhra, na kadhalika katika aya nyingine imekuja innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika ya wale ambao wamesema Mola wetu sisi ni Allah, kisha wakawa na msimamo katika hilo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hapata kuwa na hofu juu yao na wala hawatuhuzunika. Ulaika ashabul janna, hao ni watu wa wapi? Watu wa peponi. Khalidina fiha, watadumu humo. Wale ambao walikuwa wamemwamini Allah alafikisha wakawa na msimamo, ndio wanapewa bishara hii. Kwa hiyo hutakiwi uwe wewe skus, sema skus, yani mchanganyiko mchanganyiko, sio ueleweki wewe nani wewe. Hata ukiulizwa wewe nani wewe, ni yapi manhaji yako? Na manhaji ya sawa inasimama vile ambavyo ahlul ilm wanatuelekeza.
Kila watu wana maulamaa wao, kila watu wana maulamaa wao. Wewe huruhusi kumtegea sikio wasiokuwa ulamaa wako katika ahlu sunna, kwa sababu huna uwezo wa kupambanua. Sikiliza yule ambaye huyu ni mtu wa sunna, ndio unatakiwa umsikilize, na hasa katika marahili hizi za chini hizi, kwa sababu uchelewe kuchanganya. Sasa mbona hatuelewi sasa? Ni kwa wasikilize mashekhe wa sunna. Na hata kama watu wakisema kwa nini mnafunga milango sasa, sisi inabidi tumsikilize mtu wote, tumsikilize kila mmoja alafu tupambanue bwana. Una uwezo wa kupambanua? Uwezo wa kupambanua unao? Utamsikiliza Shia ataingiza fikira chafu kwako, useme lakini mbona jambo hili sawa kabisa Shia, kwa sababu huna uwezo wa kupambanua. Na kila atakayesimama kuzungumza maneno ya dini mwenye ndevu, unajua huyu mwenzangu mtu wa sunna. Kumbe msimamo wa upimu hivyo. Qul amantu billahi thumma istaqim innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha. Fallahu jalla wa ala amara nabiyahu bidhalika, Allah jalla wa ala amemwamrisha mtume wake hilo, wa amara almu'minina, na akaamrisha pia waumini juu ya hilo. Waqala subhanahu wa ta'ala fastaqim kama umirta, basi shika msimamo, simama katika msimamo, nyooka kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'aka, na wale waliorudi waliorejea kwa Allah pamoja nawe, wala tatghau, na wala usiruke mipaka, simama sawa sawa, imarisha Uislamu wako kwa kusimama sawa sawa, eleweka, someka, fahamikwa kwa kuwa na msimamo, ujitambulishe, ujulikane wewe ni nani. Wastaqim kama umirta. Waqala ta'ala liibadihi almu'minin, na kadhalika akasema Allah tabaraka wa ta'ala kuambia waja wake waumini, fastaqimu ilayhi wastaghfiru, basi simameni sawa juu yake na takeni msamaha kwa Mola wenu. Anaeleza waumini hapa, amemweleza mtume wake, hapa anaeleza waumini. Fastaqim kama umirta wastaghfirullah, au fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa hivyo. Na kadhalika waumini, wastaqimu ilayhi wastaghfiruhu, simameni sawa, msimamo wa sawa juu yake, juu ya Allah tabaraka wa taala, na mtakeni yeye msamaha. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, qul amantu billahi, al-imanu kama huwa ma'lumun, iman ni kama inavyofahamika. Watakarrara bayanuhu, na ubainifu wake umekariri sana, umejikariri sana, umebainishwa sana, nini imani, nini imani. Al-iman, al-imanu bil-lisan wa i'tiqadu bil-qalbi wa 'amalu bil-jawarih. Iman, al-iman annahu qawlu bil-lisan, iman ni kutamka kwa ulimi, wa i'tiqadu bilqalbi, na kuitakidi ndani ya moyo wako, kwa moyo uitakidi kwa moyo, wa amalu biljawarih, na ufanye matendo kwa matendo ya viungo, kwa maana matendo ya dhahir, kwa sababu al-imanu ma waqara fil qalbi wasaddaqahu al-amal, ni ile ambayo inayotuka katika moyo, ndani ya moyo, alafu al-amal ikasadikisha, yani matendo haya yanasadikisha kilichokuwa ndani ya moyo wako. Matendo yako unayoyafanya ndio yatawafahamisha watu au yatafahamisha kwamba huyu mtu yukoje. Unayozungumza, unayofanya, michakato yako, yale yanatoa tafsiri sasa ya jinsi wewe ulivyo. Yanatoa tafsiri jinsi wewe ulivyo mwenyewe. Wanasema illa alladhina amanu wa amilu salihati, kwa sababu al-amalu salih ni tawdih misdaqan lima fil qalb, inasadikisha kile kilichokuwa ndani ya moyo. Wa hadha alhadithu yubayinu hadha, na hadithi hii inabainisha hili. Qul amantu billah, sema nimemwamini Allah. Hadha qaulun, hili ni qaulu. Fayaqulu al-insan amantu billah, na mtu anasema nimemwamini Allah. Wayakunu mustaqiman, na kisha anakuwa ni mwenye kusimama sawa. Mustaqiman ala dhalika fi qalbihi, anakuwa ni mwenye kusimama sawa juu ya hilo katika moyo wake. Wa yaqinihi, na kadhalika na yaqini yake. Wa mustaqiman alayhi fi a'malihi, na anasimama sawa, ananyoa katika juu yake katika amali zake. Lianna alistiqamata ta'ani istiqamata alqalbi, kwa sababu istiqama inayokusudiwa ni istiqama ya moyo, kusimama sawa sawa. Wa istiqamata al-a'mal, na kadhalika istiqama ya matendo. Fajamaa lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-khaira kullahu fi hataini al-kalimatayn, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakusanya Mtume sallallahu alayhi wasallam khairi zote katika maneno mawili tu. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Fala yakfi anna al-insana yu'minu billah, haitoshi yakaonekana kwamba mwanadamu au mtu anamwamini Allah, wala yaqulu bilisani, na wala asemi kwa ulimi wake. Wala yakfi an yaqula bilisanihi, na wala haitoshi kwamba yeye akawa anasema tu, wala ya'mal, wala yastaqima fi qalbi, na wala hasimami sawa katika moyo wake, haitoshi. La yaqulu bilisanihi, wala anasema haitoshi kusema tu kwa ulimi wake. Fala yakfi anna al-insanu yu'minu biqalbihi, akawa ana imani yeye kwa moyo tu, wala yaqulu bilisani, lakini wala atamki kwa ulimi wake juu ya uumini wake kwamba yeye amemwamini Allah. Wala yakfi an yaqula bilisani, na wala haitoshi kusema kwa ulimi tu, wala yastaqima fi qalbi, na wala moyo wake hujasimama sawa sawa. Wa a'malihi, na matendo yake. Bal la budda min al-umuri thalatha, hakuna budi lazima yapatikane mambo matatu. An-nutqu bil-lisan, an-nutqi bil-lisan, kutamka kwanza kwa ulimi. Wa i'tiqadi bil-qalbi, na kuitakidi kwa moyo. Wal amali bil jawarihi, na kufanya kwa matendo, kwa viungo vyako, kufanya amali zako, kasala, siyam, kadha na kadha. Wastiqamatu ma'naha an yakuna al-insanu mu'tadilan mustaqiman baina al-ghuluwi wa baina at-tasahul. Maana ya kuwa na msimamo, yani mtu asimame msimamo wa sawa sawa baina ya ghuluu wa tasahul. Yani wewe unatakiwa usiwe na ghuluu, kwa maana usichupe mipaka na wala usizembee ukalichukulia jambo kwa wepesi. Wewe simama katikati hapo. Huo ndio msimamo huo. Usiwe na jazba katika kuyaendea mambo ya dini, usiwe na jazba na wala usiwe mtu wa kufanya tasahulu, mzembe ukawa unazembea katika mambo ya dini, bali wewe simama katikati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, Na vivyo hivyo mmefanywa nyinyi kuwa ni umma wa kati na kati. Kwa hiyo mambo yenu yawe ya katikati, mambo ya umini wa sawa wanasimama katikati, hafanyi ghuluu wakaluka mipaka, anasimama pale pale ambapo alipoelekeza, na wala hawi mzembe kuzembea katika masala ya dini. Baina al-ghulu wa tasahul fala yakunu ghaliyan wa zaidan wa taishan, hawezi kuruka mipaka katika hali ya namna hiyo. Wala yakunu mutasahilan munhasilan, hayachukulii mambo kwa wepesi jambo la dini, bali anasimama katika hali ya katikati. Bali yakunu mu'tadilan, bali anakuwa msimamo katikati. Walihadha qala Allahu jalla wa ala lirasulihi sallallahu alaihi wasallam fastaqim kama umirta. Hivi ndivyo alivyosema Allah kumwambia Mtume, fastaqim kama umirta, simama, kuwa na msimamo, simama sawa kama ulivyoamrishwa. Falistiqamatu takunu bihasbi alawamiri la yazidu alayhi, msimamo wako uwe kwa hali ile ambayo ulioamrishwa, kwa sababu ukichupa mipaka utayaendea mambo ambayo wala haukuamrishwa kwa ugumu kama hivyo. Na hii ni kwa sababu ya kujishughulisha katika masala ya ilmu. Unaweza ukalichukulia jambo kwa ugumu, lakini katika Uislamu wala alikuchukulia ugumu katika hali kama hiyo, ni jambo tu la kawaida. Na unaweza ukalizembea jambo ambalo kumbe katika Uislamu limetiliwa mkazo, madhara ya ujinga. Msimamo wako huo sasa utakaokuwa nao, basi ishia hapo, kwamba hivi ndivyo tulivyoamrishwa tusimame hapo, kama alivyoambiwa Mtume, fastaqim kama umirta, simama sawa, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, usifanye ghuluu na wala usizembee, simama sawa sawa. Sasa mara nyingi sana tukiwaangalia watu ambao wanakuwa na misimamo mikali, asilimia kubwa ukiwatazama, mbona hili ni jambo muhimu sana, afu yeye analitilia wepesi. Watu wengi sana ambao wanakuwa wanashika misimamo migumu, hawa makafiri tu, hawa kafa, hawa. Lakini ukimtazama yeye, yani dhahiri yake tu ukimkagua, ukimtazama, unaona huyu ana mapungufu mengi juu ya dini yake. Hata hili pia analifanya. Kumbe ilitakiwa yeye atengeneze hili kabla ya hili. Wangapi wanashika misimamo na kutaka kupambana jihadi, au sivyo? Lakini rudi uiangalie familia yake. Mtoto akienda shule amevalishwa hijabu, si ndio? Kile kiskafu kinachokaa juu hapo. Mtazame mama huyu nyanyo yuko kibarazani hapa anaosha vyombo, amekaaje? Ametoa kimtandia, amepiga umba. Anaosha vyombo, yuko nje. Sasa wewe ni mtu wa vipi sasa? Tukuhesabu vipi mathalan? Ikiwa unashindwa kudumisha hijabu shar'i kwa ahali yako, alafu uko tayari tu utoe shingo za watu, si ndio? Ndio msimamo huo? Ndio istiqama hiyo, sio? La hasha. La hasha, sio hivyo. Pambana kwanza, ibda biman ta'ulu. Anza kwanza, umekosa kwanza, umekosa kupajua pa kuanzia ni wapi. Umekosa kufahamu pa kuanzia ni wapi. Unakwenda kuanza mbali. Anza hapa hapa kwanza. Tumeambiwa fastaqim kama umirta, simama sawa kama ulivyoamrishwa. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekusanya maneno mawili, amantu billahi thumma istaqim, katika hali namna hii. Fastaqim kama umirta, ay kama shuri'i, kama shara'na laka, kama tulivyokuwekea sheria wewe. Thumma akada dhalika faqala wala tatghaw, kisha akatilia mkazo hapo hapo. Haya, akatilia mkazo hapo hapo akasema Wala tatghau, na wala usiruke mipaka, usiruke mpaka. Fastaqim kama umirta. Lakini akatilia mkazo katika neno hili akasema fala tatghau, usiruke mpaka. Yani msimamo wako utakaosimama huo usiwe na jazba. Tunafahamiana vizuri? Yani katika msimamo wako utakaosimama huo usiwe na jazba, kwa sababu itakupelekea wewe kuruka mipaka. Wala tatghau ay la tazidu wa taghlu fi al-istiqama, usizidi na ukaruka mipaka katika huo msimamo wako, katika msimamo. Lianna al-khuruj an al-istiqama, kwani kutoka katika msimamo yakunu bi ahadi amrayn, imma biziyada alaiha wa imma bin-naqs minha. Kwa sababu kutoka katika msimamo kuko katika namna mbili. Yani wewe kutoka katika msimamo, yani kutoka kuwa mbali na istiqama kunatokana na mambo mawili. Ima unaweza ukazidisha, umetoka katika istiqama. Haya. Au unaweza ukaleta mapungufu, kadhalika umetoka katika istiqama. Ila istiqama inatakiwa kufanya nini? Simama katikati, ndio istiqama. Simama katikati. Kwa hiyo ziada wa naqsu ni katika mambo ambayo yanamtoa mtu katika istiqama. Fa ziada yajibu ala al-insani tarkuha, kuzidisha inapasa kwa mtu anatakiwa aiache, aache kuzidisha. Amma an-naqsu fal-insanu ghurbatun lin-naqsi, ama mapungufu wakati mwingine mwanadamu ameumbwa katika hali kama hiyo na kuwa na mapungufu. Wama minna ahadun yaslam min naqs, na nani miongoni mwetu ambaye anasalimika na mapungufu? Lakini Allah ta'ala ja'ala lahu al-istiqama al-istighfara, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia awe mtu mwenye kutufanya istighfar. Faqala ta'ala fastaqimu ilayhi wastaghfiru, kuwa na msimamo juu yake na vile vile takamsamaha. Wa Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqulu istaqimu walan tahsu walan tuhsu, istaqimu walan tuhsu wa'lamu anna khayra kamalikum as-salah wala yuhafidhu ala al-wudu'i illa mu'minun. Anasema istaqimu walan tuhsu, simameni sawa sawa, wa'lamu, na fahamuni vile vile, anna khaira kamalikum as-sala, eleweni kwamba hakika bora ya ukamilifu wenu ni nini? Ni swala. Bora ya ukamilifu wenu ni swala. Wala yuhafidhu ala alwudu'i illa mu'minun, na wala au hifadhi mtu udhu vizuri sawa sawa isipokuwa huyo mtu atakuwa muumini huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo. Fa qawluhu istaqimu walan tuhsu ay mahama amilta lan tuhsi ad-dina, yani maana yake istaqimu wala tuhsu walan tuhsu, kwa maana simameni sawa sawa, lakini hautoweza kuwa mkamilifu wewe katika dini. Hauwezi kuwa mkamilifu 100% katika dini, lazima mapungufu yanapatikana. Ndio maana ukaambiwa ufanye istighfari. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anataka istighfari kwa siku, anafanya istighfari kama ilivyokuja katika riwaya 100 marra au 70 marra, mara 100 au mara 70 anafanya istighfari kwa siku, kuonesha mapungufu yanapatikana tu, mapungufu yanapatikana, kwamba hakuna mkamilifu miongoni mwenu. Fadinu kathirun wal awamiru kathiru, dini ni nyingi na maamrisho vile vile ni mengi. Wala budda an yahsula Minka taksiran, hakuna budi lazima atapatikana mapungufu kwako. Liannaka abdun dhaif, wewe ni mja ambaye ni dhaifu. Fa alayka bil istighfar, basi ni juu yako kufanya kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Lianna al istighfara yamhu ma yahsulu minka, istighfar inafuta yale yanayopatikana kwako. Wayajbiru ma yahsulu minka min an-naqs, na inaunga yale yanayopatikana kwako katika nini? Mapungufu. Yaani istighfari kama sehemu imevunjika kidogo katika ibada zako, umefanya pamevunjika kidogo, ile istighfari inafanya nini? Inaunga yale yanayopatikana katika mapungufu kwako. Fal istiqamatu sema amruha adhim, istiqama ni jambo kubwa sana, jambo lake ni kubwa. Fal insanu la yaghlu wala yajfu. Basi mtu anatakiwa asiruke mipaka na wala asiwe na jafaa. Faqauluhu sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith qul amantu billahi thumma istaqim, sema kwamba nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Min jawami'il kalimi allati u'tiyaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni miongoni mwa mkusanyiko wa maneno ambayo amepewa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mtume amepewa jawami'i alkalimi, pewa mkusanyiko wa maneno. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Nafikiri imefahamika hapo, sio? Haya. Ha, na ziada? Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.